Bana, kwa mara nyingine tena klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeifanyia umafia klabu ya Simba kwa kiungo Matata, kiungo mchezesha timu kwa maana ya kiungo nambari 10 ambaye Simba inasemekana ni tayari walikuwa wameshaongea naye na ilikuwa imebakia tu kumsainisha mkataba na mambo mengine kumalizika. Lakini unfortunately taarifa ambayo ninayo na ni ya uhakika ni kwamba kiungo huyo raia wa Mali amejiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini hii imetokea? Ikumbuke kwamba Simba walikuwa wa kwanza kabisa kuzungumzwa na Lassine Kouma. Kisha kinda huyo akampigia simu Diarra ili kujua mazingira ya Tanzania. Baada ya Diarra kujua kinda huyo hatari anaelekea Simba, akamwambia Engineer Hersi Said aingilie haraka na mchakato wa kumsainisha kuja Yanga ukaanza rasmi. Na jana jioni kwa kuthibitisha huku kila kitu kilikamilika na tayari Lassine Kouma ni njano na kijani. Hii ni taarifa ambayo ni ya uhakika. Huyu ni mchezaji ambaye kwa siku kadhaa nyuma tuliambiwa tayari Simba wamemalizana naye, lakini si unajua pesa inaongea, kama wafanyavyo Yanga, kama ambavyo walipita na Conte, Musa Balla Conte, ndo hivyo hivyo wamepita naye pia Lassine Kouma. Huyu ni raia wa Mali, na pale Simba ukiangalia wachezaji wa Mali ambao wapo pale Simba ni nadra, sidhani kama yupo, lakini Yanga yupo Djigui Diarra ambaye huyu ni raia wa Mali. Sasa kijana baada ya kupata ofa ya kwenda kucheza Simba, ilibidi apate kwanza ufafanuzi kwa kuulizia mazingira ya hapa Tanzania yanaenda vipi, kwa kuweza kujua ili anavyokuja huku ajipange kwa namna gani. Sasa alipokosea ni kumpigia Djigui Diarra simu na kuweza kuongea naye juu ya hilo. Sasa Diarra anamjua huyu mchezaji, wanacheza wote kwenye timu ya taifa. So alichokifanya yeye ni kuongea na rais wa klabu ya Yanga juu ya hii issue iweze kufa na mchezaji aachane na Simba ili aende Dar es Salaam Young Africans. Tena alimuonyesha kwa ushahidi, alimuonyesha engineer kwa ushahidi kile ambacho kijana anakifanya. Huyu ni pure midfielder, nambari 10 mchezesha timu. Baada ya Yanga kuondoka Aziz Ki, Yanga walikuwa wanapambana kutafuta kiungo mwingine pure natural nambari 10. Japo kuna Mohamed Doumbia ambaye pia alisajiliwa naye pia anacheza hiyo namba, lakini pia anacheza kama wing. So Yanga watakuwa na option, wacheze na wanze na nani au Doumbia acheze nambari ngapi. Lakini kwa hivi mpaka hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba mchezaji huyu ameshasajiliwa na klabu ya Yanga. So ni taratibu tu zingine ambazo zitaendelea kufuatwa juu ya hiki ambacho kipo. Lakini kuhusiana na usajili, pesa zote alishamalizana nao na atakuwa Tanzania kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Yanga. Lakini ukiachana na sajili hiyo ya huyu Lassine, lakini pia kuna sajili ambayo jana Yanga wameitangaza, ni juu ya mchezaji wao mpya Offen Chikola ambaye amesajiliwa na klabu ya Yanga. Na hii ilikuwepo tu, ilikuwa kama tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini jana imekamilika baada ya Yanga wenyewe kumtangaza kwenye official Instagram account yao ambapo walimtangaza kama mchezaji wao. Na kwa usajili huu wa Offen Chikola, mimi sina doubt nao, ni Mtanzania au mchezaji wa Kitanzania ambaye he is talent. So Yanga hapa wamepata mali, kwa kweli wamepata mtu ambaye anaweza akaja kuwasaidia kwa baadaye, ukiachana tu na mashindano ya ndani, lakini pia mashindano ya nje, kwa sababu ni kijana ambaye bado anafundishika, kwa sababu ana miaka 26. So sio mbali sana kwamba labda atakuwa labda umri umeenda sana, no, bado umri wake unaruhusu kufanya makubwa. So Yanga bado wameshapata mtu ambaye atawasaidia kwa kiwango hicho ambacho wao wataona kwao ni msaada. So Offen Chikola pia naye ni green and yellow.
Lakini pia ukiachana na hilo, pia Yanga jana hiyo hiyo mapema kabla ya kumtangaza Offen Chikola walimtangaza Mudathir Yahya kuwa ameshaongezea mkataba mwingine wa miaka miwili zaidi kuendelea kubaki kwenye klabu ya Yanga. Hizi zote zinafanywa ni kwa sababu Yanga wanajua kumpoteza mchezaji ambaye ameshatengeneza utawala au ameshatengeneza timu ya ushindani inakuwa ni kazi kweli kweli kupata mwingine au kuweza kuitengeneza timu ambayo inaweza ikaja kuwa msaada kwa baadaye. So wameona hilo na wameona mbali, wameona wambakishe Mudathir Yahya ili aendelee kupacha na wale wachezaji wengine ambao kama watasajiliwa basi haitakuwa maybe haitakuwa na tatizo lolote. Afu kizingatia ni Mtanzania ambaye mahitaji yake sio mengi sana kama mchezaji wa nje. So bado Yanga wanaendelea kuona mbali, japo tetesi zilikuwa ni nyingi sana kwamba Mudathir Yahya anaweza kaibukia mitaa ya mpinzani wake, yani mitaa ya Simba, lakini hizo tetesi zimeshazimwa rasmi mara baada ya Yanga jana mapema tu asubuhi kutangaza kumwongezea mkataba wa miaka miwili zaidi Mudathir Yahya. Wote tunajua kazi anayoifanya katikati ya uwanja pale. Sasa hivi kocha alikuwa amembadilishia pia matumizi mengine mwishoni mwishoni, alikuwa anacheza kama nambari 10 ya kufosi, lakini yeye typically ni mchezaji ambaye ni mkabaji, anaweza akacheza 8. Sana sana ndo namba yake nambari 8. So Yanga bado wanaendelea kuimarisha kikosi chao na wachezaji wale wazuri ambao wao wanaona wanaweza akafaa kuendelea nao hawawaachiki rahisi, bado wanaendelea kuwashikilia. So hiyo ndo silaha ambayo kwa timu ambazo zina malengo makubwa huaga zinafanya. Pia ukiachana na hilo, mpaka sasa hivi pia wameshatangaza mchezaji mmoja wa kimataifa ambaye mpaka sasa hivi inaonekana ndo amemsaji wao kwenye official account zao wamemtangaza, au ni Musa Balakonte ambaye walithibitisha kupitia akaunti zao, japo wengine wote ambao tunajua wameshasajiliwa na Yanga bado hawajawatangaza, lakini huo ndo kweli kwamba ni wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. So hizo ndo taarifa ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. Yanga bado wanaendelea kufanya umafia kwenye hili dirisha la usajili, kuendelea kumtawala mtani wao ambaye mpaka sasa hivi anaonekana kama anateseka sana na Yanga, kwa sababu yeye anaona wachezaji wazuri, lakini Yanga wao wanapita nao. Na ukiangalia hapa, labda kwa lugha nyingine nyepesi au kwa lugha ambayo utaweza kueleweka na watu kwa kirahisi, unaweza ukasema labda Simba wana jicho zuri la kuona wachezaji wazuri, na ndio maana wao ndo wanakuwa wa kwanza kuwaona wachezaji, lakini Yanga wanawasajili na wachezaji hao wanafanya vizuri. Toka enzi zile za kina Aziz Ki, bado Simba ndo walikuwa wanawaona, lakini Yanga wanawasajili. Akina Pacome Zouzoua bado, yani Simba walimuona, lakini bado Yanga wakapita naye. Wachezaji wengi akina Max Nzengeli vivyo hivyo. So ukiangalia ni jinsi gani ambavyo scout ya Simba inafanya kazi, utaona hapa kwamba Simba wanaonekana wako vizuri sana kwenye kuona wachezaji wazuri. Tatizo lao linakuja tu kwenye kufinalize process nzima au project ndio inakuwa shida, kwa sababu wanaanza kujishikashika, kukwamakwama, basi hapo hapo Yanga ndo wanaona gepu na wanapita na mchezaji. Jinsi gani ambavyo sasa hivi mpira ni biashara. So wewe unapoendelea kuwaza ulipe au usilipe, wenzio wanamaliza kazi, wanamchukua mchezaji, wanasepa. So issue ndo ipo hapo kwa Simba. Wakirekebisha tu hii tatizo, basi Simba wanaweza akawa na timu nzuri sana, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji wote ambao wanawapointi wanakuwa wazuri. Lakini cha ajabu wachezaji hao wanaenda upande wa pili, na wao kuja kusajili wachezaji wao unakuta wanakuja kufeli. So bado inakuwa ni shida, yani shida kweli kweli. Lakini kwenye masuala ya mpira hayo ndo mambo ambayo yapo, na jinsi gani ambavyo watu wanatakiwa uwe makini ili uweze kupata wachezaji ambao watakuja kuwa msaada kwa klabu yako. So Lasini huyu sasa Lassine Kouma ni Yanga na sio Simba tena kama wengi walivyokuwa wameshajua.